Na mpenzi mtazamaji wa GLTV, niko na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel, akiwa ni mratibu wa tuzo hizi za mwaka huu 2020 kama kawaida. Niko naye hapa. Habari ya kwako mheshimiwa?
Salama sana, nashukuru.
Naam, umejisikiaje kwa siku hii hapa ya leo na uratibu wako wote huu wa tuzo hizi?
Kwa kweli nimejisikia amani sana kwa sababu unajua issue sio kuwa na tukio la tuzo. Issue ni malengo na impact, vision iliyo ndani, maono yaliyobebwa ndani ya tuzo. Unapowaleta wanafunzi, walimu, halmashauri, mikoa iliyofanya vizuri, mwanafunzi kwa somo, most improved school na mambo kama haya, zile kategori zote za tuzo, kwa kweli unapowaleta, lakini sio tu kupewa tuzo, ukaanza kuwaona mwanafunzi huyu pamoja na kwamba sisi tunasema ndiye ana outstanding performance, kumbe yeye mwenyewe roho inamuuma, kwa nini hakuchukua makombe matatu? Kwa nini hakuchukua makombe matano? Kwa nini mwanafunzi huyu ameonekana yeye ni best performer wa somo hili, lakini mbona hajawa hata wa pili somo jingine? Sasa ile ina result, ile result tunasema output, expectation. Unakuta wanafunzi unawaona kabisa kwamba ile ari ya kucompete shule, maneno wanayopeana, yani unaona kabisa hapa kuna positive competition. Yani watu hawatakiwi tu kuwa na competition za uchoyo, za roho mbaya, kugombana, kufitinishana. No thank you. Kwenye tuzo za ubora wa taaluma taifa zinaonyesha kabisa watu wanatengenezeana beef, lakini sio za ubaya. Ni zile tu za kumwambia kama wewe ulifanya hivi mwaka huu, nisubiri mwakani uone nitakachokufanya. Sasa hilo ndo lilikuwa lengo maalum kubwa. Lakini mimi niseme kwamba jambo jingine ni haya ambayo yanakuwa ni maono ndani. Kwa mfano, unakuja kwenye tuzo, wewe unajua unakuja kutunza walimu na umeandaa tuzo kwa sababu yao ama kwa sababu ya wanafunzi. Halafu wanatokea wadau katikati ya tuzo, wanasema sisi tuna deal labda na maabara vifaa. Halafu unamwambia sasa, kama una deal na vifaa vya maabara, wewe unafikiri hizi shule ambazo sasa ndio ziko hapa unaweza kuzisaidia vipi ili next time zitakapokuja ziweze kukaunti mafanikio yao katika ufaulu, kwa sababu kuna sehemu uliwezesha. Lakini unawaona kwa mfano kama scientific company anasema nitasponsor, nitatoa package ya maabara katika shule 20 ama shule 10. Kumbuka kwamba pasingekuwa na tuzo, package ya maabara ya shule 10 na hiyo ni kwa kuanzia, ninaweza kutoa hata shule 20. Maana yake unaongelea haya maneno not less milioni 80 mpaka 100. Sasa kusingekuwa na tuzo tusingeona hicho kwa mara moja. Lakini na huyo anayesema hicho ni baada naye ya kumuona yule ambaye ana compete naye anasema jamani, mimi maabara sina, ila ningepata maabara ningefanya hivi. Kwa tunajikuta tunakuwa tu wazalendo wote kwa sababu we are desperate, we are inspired na vitu kama hivyo. Lakini jambo jingine ni matatizo ya hawa vijana. Global sisi katika vision ya uratibu wa tuzo hizi za ubora wa taaluma katika elimu nchini tunaangalia, okay, mwanafunzi anakuwa amemaliza kidato cha 4 alafu amefanya vizuri, ana outstanding performance. Hawa ndio wanafunzi labda 60 tu nchi nzima ama 61 nchi nzima. Kwa kweli watoto kama hawa sisi kama waratibu tunaona sasa why tena mtoto huyu aanze hata kuhangaika kutafuta shule? Kwa nini tu isiwe tu automatic shule, hasa kwa mfano kama za serikali zikiwa zinahitajika, kwa nini tutazipata? Ama kama ni za private, hawa ni wanafunzi ambao kitendo tu cha outstanding performance kinaonyesha kwamba ukimwambia kitendo cha kufanya vizuri na umo ndani ya top 10 peke yake, mimi sikuweki meza moja na huyu, wewe una privilege zingine za ziada. Kweli mtasoma darasani pamoja, lakini wewe nakufutia mtihani wa interview. Kwa sababu sasa nakuinterview nini? Anyway, ni mtoto ambaye nakuona kwa kupitia matokeo katika evaluation ya kwanza, mimi nakuona uko sawa sawa. Inawezekana matokeo sio ndio 100% ya kumjua mtoto, lakini angalau ndio msingi. Sasa unapokutana nao huku, halafu ukaishauri serikali kwamba hivi hakuna uwezekano hawa vijana wakachagua shule, halafu unakuta mwenye maono hayo Ama mwenye vision hii, yeye kama waziri mwenye dhamana akasema yeyote mwanafunzi anayetaka kujoin shule yoyote ya serikali as long as iko chini ya wizara yangu, hiyo ni uthubutu. Hiyo ni yani, tumeanza kutatua vitu, tumeanza kutiana moyo. Yani sio tena procedure too much, hapana, kwa sababu kama jambo umeliona ni tatizo, si unatatua saa hiyo hiyo. Unaona, kwa hiyo hizi tuzo zimetusaidia kuona mengi sana. Lakini jambo jingine tunaona kwa mfano University of Dar es Salaam inakuwa ndio shule kwanza ndio chuo kikuu ambacho mimi nitakiwa nikipongeze sana, ndio chuo ambacho mimi nitasema mfano katika Tanzania. Tumekuwa tukizoea tu sisi kama Global tunadili na vyuo vikuu vya nje, kwa hiyo tunaona scholarship, scholarship. Lakini University of Dar es Salaam ukiangalia kuanzia mwaka 2019 walianzisha project kwa ajili ya scholarship kwa wanafunzi, kwa motivate wanafunzi ambao ni wana merit performance, wakaita labda ni merit award. Lakini kwani hawa tunatakiwa tuwatafute mtaani? Hawa ndo ili daraja sasa, yani ndo vision yenyewe. Maadamu tunao sehemu moja, tukiwaambia sisi maadamu nyinyi mko sehemu moja na tumewaona, sisi tunawalipia gharama zenu zote, mnakuwa sponsored. Wape condition yoyote unaotaka kuwapa. Hivi ni vitu vinawafanya wale ambao wanakuwa hawajafikia level hiyo sasa wahisi kwamba kwa kweli there is something we have to do. Kwa mimi niseme tu kwa ujumla, kwa kweli tuzo za pili za ubora wa taaluma katika elimu Tanzania ambazo zimefanyika leo tarehe 22 katika ukumbi wa Mlimani City ni tuzo ambazo zimefana sana na zimeleta mtazamo mkubwa mzuri, na mimi niseme tuzo za mwakani zitakuwa ni za kiutofauti, na kwa kweli haya yote yanafanyika kwa lengo moja tu, wote tunaisukuma elimu yetu na nchi yetu ili tuweze kufikia sehemu
Vipi, umepata experience yoyote? Kwa sababu mwaka jana uliandaa tuzo hizi kama Global Education Link na mwaka huu tena umeandaa. Kuna utofauti, kuna improvement yoyote ambayo umeipata?
sana tu. Kwa kawaida unapolirudia jambo ama unaporudia rudia jambo, that's unapata efficiency nzuri tu. Hata ugawaji wa tuzo tumeubadilisha. Ukiangalia mwaka 2019 tuzo zilikuwa unaita kwa mfano wanafunzi top 10 best overall A level, wanafunzi wa sayansi wanapita 10, wanakuja ta ta ta, afu unarudi tena unaanza kuita wanafunzi best overall masomo ya business 10, wanakuja ta ta, lakini mwanafunzi huyo huyo unamkuta tena labda best overall somo la geography, inabidi arudi. Kwa hiyo tuliona mwaka jana inachukua muda wa almost masaa 5, afu tunajiuliza kwa nini. Lakini mwaka huu tukaona hebu let's try, kwani kuna tatizo gani tukiamua kumpa tuzo tukazikusanya zote tukamprofile huyo mwanafunzi kuliko kumpa mmoja alafu aende arudi, kuna mwingine hata muona, lakini ukimpa 5 huyu mwanafunzi atafeel, alafu unamtangaza amepata tuzo 4, kapata tuzo 3, lakini pale unapata nafasi ya kutangaza shule yake, kutangaza mkoa wake, kutangaza wilaya yake, kutangaza yeye mwenyewe ana uwezo wa kitu gani. Kwa hiyo hilo nalo ni mabadiliko. Lakini jambo jingine ni hata jinsi ya kukaribisha. Mwaka jana ilikuwa ni tofauti. Mwaka jana tulikaribisha walimu wakuu wa shule na walimu tu wa kawaida almost 500 labda ama 600. Mwaka huu tumesema hapana, kwani nani mlengwa? Mlengwa mwalimu, mlengwa mwanafunzi, mlengwa mzazi. Kwa tulichokifanya mwaka huu, kila shule imepata nafasi za mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani. Kuna shule tumezichukua tukasema hebu hizi kwanza zirepresent, leta wanafunzi 20, huyu 20, huyu 20, watano walimu, 15 wanafunzi, ili ukumbi ujazwe na stakeholder. Kwa stakeholder sio watu wa nje. Stakeholder katika tuzo ni mkuu wa shule, ni mwalimu wa taaluma, ni mwalimu wa somo, ni mwalimu wa darasa, lakini akiwa na mwanafunzi wake, ili tuzo peke yake iwe ni shule. Akiwa anaiangalia hivi, anaona mwenzangu amepanda, halafu anaenda kupokea tuzo. Mimi ndo niko form 6 na kwa kawaida mimi ndo na division 1 ya O level. Huyo mwanafunzi lazima afe na hiyo tuzo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naona vilikuwepo.
Naam.
Lakini mwaka jana pia hatukuwa na protocol, mwaka huu tumekuwa na protocol. Lakini ni observation za watu. Lakini pia hata kwenye upande wa kuhoji wakuu wa shule. Mwaka jana tulikuwa na hoji tu wakuu ambao wamefanikiwa sana. Mwaka huu pia tunahoji wakuu ambao hawakufanikiwa kwamba sasa kama serikali imeshafanya kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki, sasa ni kitu gani ambacho wewe kinakufanya usifanikiwe? Mbona mwenzako anafanikiwa?
Kwa tumeanza kutengeneza challenge nyingine. Kwa hiyo mimi nadhani kuna mabadiliko makubwa sana.
Mwaka jana tulikuwa na wadau wachache tu kwenye tuzo hizi ambao walishirikiana na Global Education Link, lakini mwaka huu tumeona kuna wadau wengine wa elimu ambao wamejitokeza kama hawa wa vifaa vya maabara. Wito wako ni nini hasa kwa wadau wengine hasa katika tuzo zinazofuata?
Mimi niseme swala la elimu ni swala la baraka kwa Mungu. Unajua kuna vitu vingine they are not business. Kuna vitu vingine CEOs wote, yeyote ambaye yuko kwenye meza yake, kwenye kiti chake, akichukulia kwamba nikimpa mtoto ama nikimwezesha kwenye elimu, hata kama ni nauli, maanake hiyo ni kama sadaka. Unapokuwa umempa alafu ukamwona anafanikiwa kwa sababu ulimpa, maanake tu tuchukulie kwamba Mungu pia atatulipa. Kwa hiyo mwaka huu hicho ndicho kimejitokeza. Mwaka jana watu waliobserve hizi tuzo ni nini, lakini mwaka wamezielewa. Unajua kitu kizuri waga hakina complication. Mwaka huu kabla ya kuingia kwenye tuzo tulikuwa tuna kikao. CEOs baadhi wameitwa, tukakaa, lakini hawakukaa kwa sababu tujadili mchango. No, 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 no. Wamekaa kwa sababu tunajadiliana kwamba lengo la tuzo ni nini na wapi tunaelekea, na wao na nafasi zao katika mashirika wanaoyaongoza. Je, wanafikiri wanaweza kumfanyia nini yule mtoto ili yule mtoto aliyefaulu accounts, je, anaweza kufikia career yake? Kama huyu amefaulu economics, je, anaweza kufikia career? Kama ni biology, kama ni pure mathematics. Kwa sababu huko hatuwezi tukasema serikali tu inaweza kuwachukua wote na kuendeleza, ama mtu mmoja mmoja anaweza kuwachukua na kuendeleza. What we have to do ni kumexpose mtu kwamba huyu mtu bwana ana mambo haya. Mtu akishajua kwamba una mambo hayo ndo ana uwezo wa kukusaidia.
Ongezeko la ufaulu katika tuzo za mwaka huu umeonekana kwamba ni mkubwa zaidi kuliko za mwaka jana. Unadhani kwamba baada ya miaka 5 unaona wapi tuzo hizi?
Tuzo hizi ninachokiona ni kwamba hatutaongelea tu ufaulu kwa maana ya ule tuliozoea Division 1, Division 2. Ninaanza kuliona taifa linaanza kuzifuta zero automatic. Linaanza tu lenyewe. Ukijaribu kuangalia wanafunzi wa form 6 mathalan, unakuta labda wanafunzi wamefaulu kwa asilimia 98.3. Hiyo kwani nini maana yake? Maana yake waliofeli ni asilimia 1.7 ama pointi ngapi? Sasa asilimia 1 ama asilimia 2. Sasa what is that? Si ni sawa sawa na wanafunzi 100, alafu wanafunzi 98 wakapata division 1 mpaka 4, alafu wanafunzi wawili wakapata division 0. Sasa hiyo peke yake inaonekana kila mnavyozidisha hizi tuzo na mbinu mbalimbali na nyenzo mbalimbali katika kuhakikisha wanafunzi wamefaulu, automatic hatukimbilii sana wote kuwa top, tunakimbilia wote kutoka huku ambako ndiko tatizo. Na hilo ndo tatizo na ndio utofauti kati ya developing country na developed country. Watu wenye maendeleo hawaangalii wote kuwa A. Watu wenye maendeleo wanaangalia, bwana, sisi wote tuna matatizo, lakini yaishie basi C, iwe ni A, B na C. Lakini sasa ukiwa tena matatizo alafu kaja tena mpaka F, Kwa hiyo hata kwenye ufaulu ni the same.
Asante sana, nikushukuru kwa wakati wako, lakini vile vile pia pole na hongera kwa uandaaji huu.
Nashukuru sana. Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Jel TV, ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link ambaye amekuwa mratibu wa tuzo hizi kwa miaka miwili sasa mfululizo, na hapa ametuambia kwamba mwakani zitafana tena zaidi ya hizi. Hii ni Jel TV, mimi ni Daniel Mgoma.